Tukazia hapa hapa kwenye swala la wachezaji wa kigeni ambao wanatoka nje wanakuja hapa kwetu. Ligi kuu Angola ni moja kati ya ligi kubwa zinafanya vizuri, ni ligi ambazo ngumu, zina wachezaji wazuri. Wachezaji wao ni quality sana kuliko hata ligi zingine za Afrika Mashariki, kwa maana ya ligi ya Rwanda, Burundi, hata ya Tanzania kwa baadhi ya wachezaji wa Angola ni wazuri sana. Angola ametoka Fernandes Carlinhos, Carlos Camo Carlinhos amekuja kutoa Dar es Salaam Young Africans. Kwa mechi ambazo wamecheza wengi sana wamesema Carlinhos kweli Yanga amelamba dume. Tunu, umemuona Carlinhos, unamzungumziaje?
Carlinhos ni mchezaji mzuri, mzuri tena mzuri sana, ila ni muda tu ambao bado nahisi anahitaji muda zaidi, na huo muda ambao tunauzungumza, huyo mtu anaweza kusema muda, akajiuliza muda miaka mingapi sasa ambayo anatakiwa apate. Ni muda tu ambao akikaa vizuri na wachezaji wenzake wakazoeana, naamini ni mchezaji mzuri, kwa sababu tunaona akiupata mpira fujo zake zina watu wanasema ni muoga, mpira ukija sijui anakuwa yani ni muoga sana, yani anakuwa ile lonyo lonyo na vitu kama hivyo, lakini ni mchezaji mzuri. Tumeona kwenye mipira ya adhabu the way vile ambavyo anafanya mipira ya kona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, upande wangu ni mchezaji mzuri ambaye yani anaonekana kabisa kwa macho, unamuona kabisa huyu ni mchezaji na ana kitu ambacho tunahitaji kwenye ligi yetu.
Binafsi nikikaa nafikiria sana, naona Dar es Salaam Young Africans moja kati ya timu ambazo zinaamka sana, zinahitaji kufanya vizuri sana. Wana safari ndefu kidogo, ilianzia kwa George Lwandamina, akaja tuseme kwamba aliwasaliti, akaondoka Dar es Salaam Young Africans. Wakahangaika kidogo kumtafuta mwalimu, lakini akaja Papa Mwenye Zahera. Ule mfupa ambao ulimshinda George Lwandamina, Zahera kama akawa anautengeneza fulani katika mazingira mazuri, lakini hakudumu sana Yanga. Akaja mwalimu Luke Mail, naye mfupa ukamshindwa kuutafuna, akaondoka kabisa. Alifanya mambo ambayo watu hawakutegemea kama mwalimu anaweza akafanya, akaondoka. Akaja Zlatko Krmpotić, mechi chache tu kaonyesha kwamba hajawahi kufungwa, lakini pia akaondoka. Yanga sasa hivi wana mwalimu mpya anaitwa Cedric Kaze, moja kati ya watu ambao wana CV kubwa sana. Unahisi atawapeleka Yanga katika nchi ya ahadi?
Lolote linawezekana. Hilo ndio kubwa ambalo naweza nikalisema. Unajua kila mwalimu ana mipango yake.
Tunu, hiyo kauli unaipenda sana.
Kila mwalimu ana mipango yake. Unajua inawezekana ukakuta Yanga mfano ndio hiyo tunaizungumzia, ama unaweza ukakuta club hali yake jinsi ilivyo, inawezekana ikawa labda hali ya chini kabisa, yani unaona hii klabu yani ya hovyo kweli kweli, lakini mwalimu akaja akaiinua club kwa namna moja ama nyingine. Ni the same na Yanga. Yanga msimu huu unaanza, imezungumzwa sana, inahitaji muda. Yanga inacheza yani vibaya kwa sababu tu ya shida hizo, kwamba mwalimu amekuja hajaendana na mfumo wa timu. Namzungumzia Zlatko sasa, achana nao wa nyuma ambao tayari wana historia yao ambao wamejiwekea kwenye hiyo club. Zlatko ambaye amekaa siku 36 7 ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo amekuta timu iko hivyo hivyo na ameiacha hivyo hivyo. Sasa hivi anaenda kuichukua kazi ambaye anakuja anasema kwamba anataka kuibadilisha sasa. Mfumo ambaye wakake yeye anakuja anaubadilisha, anataka kuiona sasa Yanga inabadilisha mfumo wake, yani unarudi kwenye ule sasa mfumo ambao Young Africans watu wanatamani kukuona. Sasa jambo la kuwezekana na mipango ambayo mwenyewe kocha Cedric Kaze ameiweka itafanikiwa ni jambo lingine. Lakini itakuwa ni ngumu sana kusema kiurahisi kwamba atakuja na kuibadilisha timu mara moja. Anahitaji muda. Sasa unajiuliza Young Africans watakuwa na muda wa kumpa kocha kuangalia kwamba huu ni muda sahihi kwa kocha kupewa mwaka au miaka miwili. Chukulia mfano sasa 2020 hii msimu huu tunaozungumza, kocha Kaze amekosa ubingwa. Watampa muda kocha Kaze kusema kwamba tusubiri msimu ujao kama atafanikiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo klabu zetu ndo ziko hivyo kwamba kocha anakuja ashinde. Kwanza ubingwa ni mbali. Mechi tu ya Simba na Yanga, maana ndo inayotazamwa sasa hivi. Kila mmoja anasubiri tu tarehe 7, kama mechi itakuwepo siku hiyo ya tarehe 7, tusubiri tuone atafanya kitu gani. Unajua hapo ndo anapoanza kumpima mwalimu. Ni mwalimu wa aina gani, anacheza mchezo gani na vitu kama hivyo. Au tuanze tu mechi ya ligi ambayo ataanza kucheza, ndio hapo atakuwa na imani sasa na mwalimu wao. Unajua mashabiki jinsi walivyo, hata sio mashabiki, hata viongozi pia wataanza kumtazama mwalimu kuanzia hapo. Timu imebadilika kwa sababu hata alivyokuwepo kocha Zlatko tayari walishaanza kusema timu haina mwalimu, na mwalimu alikuwepo lakini walikuwa hawaoni kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni kiasi tu cha kumpa muda na kusubiri tuone kile ambacho atakifanya kama mwalimu.
Na mipango yake, maana amekuja na mipango, wewe umemsikia.
Anaongea mwalimu, anaongea vizuri.
Yaani ubingwa tu anataka. Kwa hiyo tusubiri tuone. Ya, kila mwalimu ana mipango yake. Yeah.
Imani yangu inaniambia ili maendeleo yawepo katika sehemu yoyote lazima kuwe na class struggle, sehemu ambazo zinakinzana. Simba wana falsafa ya kucheza mpira wa chini sana, wenyewe wanaita snake pass, zile pasi fupi fupi, na mnukuu Mwalimu Kashasha. Yanga mpira wao tumeona ukiwa unabadilika badilika, kwa maana wanapiga pasi fupi, pasi ndefu, lakini hata kupiga long balls zile ambazo zinaisaidia Yanga kipindi hicho, Yanga ya Makambo, Yanga ya Mwalimu Azahera, Yanga ya Lwandamina. Yanga wamemleta Kaze ambaye anasema anakuja na falsafa ya kucheza mpira wa chini. Ili pira ambalo analicheza Simba wanaliita pira biriani. Pira biriani. Yanga nao wanataka kucheza pira biriani. Hivi kweli kutanoga kweli? Kwa sababu mimi nachoamini kwamba lazima watu watofautiane ili kitu kinoge. Yanga akicheza pira biriani, Simba nao akicheza pira biriani. Ikitokea wamekutana Simba na Yanga, kutanoga kweli?
Mpira biriani. Maana hicho ndio tunachotaka kuona. Haijalishi mtu anacheza mpira gani. Sisi kunoga tunataka kuona tu matokeo mazuri, si ndio? Yaani kwamba timu imesajili vizuri, wacheze mpira wote wanaotaka, mfumo wote ambao mwalimu atakuja nao. Lakini watu waone kwamba timu inacheza vizuri, iwe mpira wa chini, pasi zipi, lakini sisi tuone kwamba timu inacheza vizuri na inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo haijalishi kama ni Simba watacheza mpira wa biriani, kama Yanga nao wataingia huko kwenye mpira biriani, sawa tu, ili mradi mwalimu apate matokeo mazuri. Sikudanganyi, unajua iwe isiwe, mwalimu upate matokeo mazuri. Yaani hiyo ndio salama yako kwenye club. Lakini ikiwa tofauti, umefungwa mechi mbili mfululizo, tatu mfululizo, I don't think kama inawezekana ikawa rahisi kwa viongozi kukuangalia tu hivi na kukuacha. Utakuwa na kazi kubwa sana, na hizi timu tunajua zina pressure kubwa sana. Yeah.
Mimi bwana binafsi hii ligi kuu soka Tanzania bara yani imeingia sana moyoni mwangu, naipenda sana. Kuna wachezaji ambao mimi huwa nawapenda sana. Wengi of course, naweza nikakutajia ni wengi, kina Lucas Kikoti wa Namungo, kina Nurdin Barola yule golikipa namkubali sana, namkubali Mohamed Hussein Tshabalala, namkubali Ninja Abdallah Shaibu Ninja wa Yanga. Nawakubali sana. Nataka unitajie watu ambao unawakubali.
Mimi nikisema wachezaji wote na wakubali nitakuwa nimefanya dhambi?
Hujafanya dhambi. Kwa sababu mimi pia nimetaja wachache, sijafanya dhambi. Basi na wewe usifanye dhambi kuwataja hao wachache.
Au
Wote.
mimi na listi kama wachezaji 20 hivi 30, aisee, utakuwa kidogo
Tufanye summary, tu summarize kwenye hao 20 tuwataje 6 tu ambao kweli unasema yes, hawa ndo wachezaji wangu bora niliwahi kuwaona ligi kuu.
Wapo waliopita au hata sasa hivi wanaoendelea kucheza.
Tunu, tunaongelea sasa hivi, mbona unafanya hivyo?
Wachezaji wako wengi wazuri tunaona. Shomari Kapombe. Yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli mimi na enjoy nikiangalia kile ambacho anakifanya. Lamine Moro.
Yes, team captain.
Yes, ni miongoni mwa wachezaji pia wazuri, naona huyo ni wa kigeni. MK14, Meddie Kagere. Ukija Azam sasa hivi, sasa ukisema obvious siwezi kumwacha Prince Dube. Yes, ni miongoni mwa watu ambao wanacheza vizuri au wanafanya vizuri. Mwingine nani? Jamani, wengi sasa utajikuta tu unataja wengi.
Umetaja watatu Tunu, nimekuambia utaje 6.
Sita.
6, umetaja watatu.
Sasa utakuja hapo utaambiwa, mbona kataja wachezaji wengi wa timu fulani? Mungu.
Mimi sipo huko, wala watu wanaelewa kwa sababu tumetaja wachezaji ambao si tuna akili pia tunaona wanacheza vizuri, lakini pia tuna mapenzi ambayo tunavutiwa na watu fulani, wachezaji wa timu fulani. Of course ukiwataja haina nani yetu, umewataja wengi.
Kama umemtaja?
Chama hujamtaja, mimi sijamtaja.
Yeah, mchezaji mzuri.
Chama
Tomombe.
Mukoko Tuno.
Yes, Tomombe, alafu ni Tomombe, unajua?
Tunombe.
Tomombe sio Tonombe. Watu wengi wamezoea kuita ni Tonombe lakini sio Tonombe, ni Tomombe. Pitia kwenye page yake Instagram utaona.
Jamani, nyie mnaomuita Mukoko Tunombe, Tunu anasema hapana. Tunu, kwa nini umelijua ile jina vizuri sana?
Mimi, yani hata msikilize Antonio Nugaz ambaye ndo afisa habari na mhamasishaji wa Yanga anatamka hivyo, Tomombe sio Tonombe. Ila tumezoea hivyo. Unajua mazoea pia hujenga tabia. Yeah.
Tunu ndo umemaliza.
Yeah, wako wengi bana, serious. Yani wachezaji ambao wanacheza vizuri, klabu ziko nyingi, wachezaji ni wengi. Yani utanifanya sasa mimi kocha wa mkuu wa timu ya taifa sasa etieni hapa nianze kuchagua mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wako wengi sana, afu klabu ziko nyingi, wachezaji ni wazuri.
Hivi Tunu, wewe una hofu sana timu ya taifa ikiwa inacheza eh? Unakuwaga una hofu?
Lazima
Kwa nini unakuwa na hofu?
No, yani hofu lazima, yani hatuna, yani unajua, yani kiukweli hofu lazima.
Unahofia nini?
Hauwezi ukaingia 100% ukasema timu yetu nzuri sana, inaweza ikafanya maajabu sana hivyo. Lakini tunaenda hivyo hivyo kwamba tunatoa baraka tu kwa timu yetu ya taifa ifanye vizuri, na ndio kitu ambacho tunakiombea kila siku. Lakini hofu kama binadamu na timu ambayo anaenda kukutana nayo, yani hofu kama hofu tu lazima mtu uwe nayo. Wewe unataka kuniambia Tunisia hauna hofu na mechi hiyo?
Nina hofu kubwa kuliko hata ambayo unahisi unayo.
Saidia. Yeah, umenisaidia. Kwa hiyo hofu lazima, yeah.
Lakini hofu ambayo mimi na wewe tunayo itatoka lini?
Ila sasa
Inatokaje?
hiyo hofu haiwezi kuzuia sisi kuwafunga Tunisia. Si kama unielewa? Yani hiyo hofu haijalishi tunaingiaje kwenye hiyo mechi, lakini haimaanishi kwamba Tunisia wanaweza wakatufunga.
Sasa Tunu, ili sisi mimi na wewe tutoke na hii hofu ambayo tunayo. Watu ambao wanahusika na masuala ya mpira, watu ambao wanahusika na ushindi wa timu ya taifa, kamati ya hamasa kwa maana ya benchi la ufundi la timu ya taifa na vitu kama hivyo, wafanye kitu gani hasa? Huwa ambacho nakiona kile kimemisi kile, ili si tutoke hofu.
Kikubwa ndio hivyo, upangaji wa kikosi. Unajua? Najua hauwezi kuwa 100% hivyo, yani sawa kwa upande wa mwalimu, maana ndo ana nafasi kubwa sana kufanya hivyo. Lakini pia unajua unaweza ukawa na jicho lako hata kama sio mwalimu, lakini unaweza ukawa na jicho lako. Kaekwa mchezaji huyu, sema da pale kwa nini kamweka, kwa nini asimweke huyu? Kwa hiyo inakuwa kidogo mtihani, na haiwezekani mwalimu akapanga kikosi chake kikapendwa na kila mtu. Unajua ile mwalimu anaweza akapanga kikosi chake hapo kikaja kila mmoja akatoa maoni yake. Kwa nini amemweka huyu asimweke huyu? Na akimweka huyu unaweza wengine wakaja, kwa nini amemweka huyu hivyo? Kwa kazi tu ni hiyo, mwalimu ajipange kuhakikisha kwamba kikosi chake kinakuwa vizuri, akishirikiana na uongozi kwa maana wenyewe wa shirikisho la soka Tanzania TFF, kuona namna ambavyo watashirikiana kwa pamoja, na hiyo hamasa ambayo inatarajiwa kutolewa na hiyo kamati, tuone hiyo hamasa itakuwaje, kwa sababu naamini hiyo hamasa haitofanyika ndani ya uwanja, itakuwa ni nje ya uwanja, katika kuhamasisha kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri na watu wanajaa uwanjani na vitu vingine kama hivyo. Lakini uwanjani mchezaji mwenyewe ajue nimevaa jezi ya timu ya taifa na iwakilisha Tanzania yangu, nifanyeje? Kwa hiyo niitumie nafasi hii ambayo nimeipata adhimu ya kuitwa kwenye timu ya taifa, basi nihakikishe kwamba najitoa kwa asilimia zote.
Ligi yetu ya Tanzania kama unavyoiona, ligi kuu soka Tanzania bara, na pia kuna ligi inaitwa EPL kwa maana English Premier League ya Uingereza. Ligi yao ni nzuri sana, kubwa sana, moja kati ya ligi ambazo zinatazamwa sana duniani. Lakini ni ligi nzuri ambayo inafanyika nchini England. Kule England wenyewe timu yao ya taifa kama ina dorora dorora hivi. Watu wanataka kufananisha na ligi kuu soka Tanzania bara. Ligi yetu ina wachezaji wazuri kina MK14, kina Meddie Kagere, kina Michael Sarpong, wanafunga, ni mastrika ambao wa viwango. Lakini wanaisherehesha sana ligi yetu kuliko timu yetu ya taifa inakuwa bado haina watu, kwa sababu tunachukua wachezaji wengi sana kutoka nje, wanakuja wana perform vizuri, mwisho wa siku sisi tunabaki wenyewe wanyonge kama ligi kuu ya England ilivyo kwa nchi yenyewe ya England. Usemi huo una afiki au una comments gani?
Tunapozungumzia ligi ya siku zote tumekuwa tukizungumza kwamba mfumo wa ligi yetu hatuwezi kusema labda ni ligi ambayo ni bora kiasi cha kwamba labda tuwe na wachezaji ambao ni wazawa, ukiachana na hao wageni ambao tunawazungumza hapa ndio wanafanya vizuri sasa hivi. Sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Ubora wetu sisi unabaki kuwa bora tu kwa Tanzania, lakini sio ligi ambayo ni bora kiasi cha kwamba basi tukawa na wachezaji wazawa tu peke yake na wakatupatia ile krimu ambayo tunaihitaji. Kwa hiyo mimi kama kwa ufupi tunaweza nikasema labda ni mifumo ambayo tuko nayo na haiwezi ikabadilika kwa haraka. Watu tunaona vitu vingi sana vinaweza vikaenda miaka miwili, I mean 5, 10 mpaka 20 ndio tunakuja tunaanza kuona mabadiliko ya baadhi ya vitu. Kwa hiyo hata kama ni ligi yetu inabaki tu kuwa bora kwa kitanzania Tanzania, lakini unapozungumzia Afrika Mashariki hauwezi ukasema labda ndio ligi ambayo ni bora Afrika. Hapana, hatuwezi kusema hivyo, lakini tunabaki na ubora wetu na hatujafikia ile stage sasa ya kuwa na wachezaji wazawa ambao wanaweza wakasimama na kufanya vizuri hata nje ya Tanzania.
Lakini Tunu, ligi yetu bwana, mimi nasema ni bora. Simba ikikutana na kina Gor Mahia inawachakaza sasa hivi. Mbona niambia hivyo tu?
Ukisema Gor Mahia peke yake haitoshi. Al Ahly alikuja hapa tukampiga pia, na ni timu ambayo ni bora sasa hivi wanakimbizia Champions League. Kwa hiyo yani ndio hivyo wanavyosema, kibongo bongo tutabaki hivyo kwamba ligi yetu ni bora kwa namna ambavyo tunaona, lakini inakuwa bora inachagizwa na wachezaji pia wa kigeni ambao wamesajiliwa, sio wazawa peke yake.
Kwa hiyo yani kuna ukakasi hapo. Na tunapozungumzia wachezaji wazawa ndio wanaunda timu yetu ya taifa ya Tanzania, na baadhi ambao wanacheza pia ligi za nje ambazo zinafanya vizuri ndio wanakuja kidogo wanaweka sasa ile cream ya kufanya timu yetu ya taifa ionekane kwamba ni nzuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa ili kufikia sasa yale malengo kabisa kuwa na timu ya taifa ambayo ni bora, na sisi tusimame tuseme kwamba tuna timu ya taifa ambayo ni bora, lazima tuwe na ligi ambayo ni bora pia. Ligi bora, lakini haiwezi kuwa ligi bora bila kuwa na wachezaji ambao ni wa kigeni. Ukiangalia mfungaji bora MK14 kama ambavyo umemtaja, kina Sarpong sasa hivi wamesajiliwa ndio wanao shine Young Africans. Kwa hiyo ndio hivyo, yeah.
Nataka nifahamu kati ya watu ambao wamesajiliwa msimu huu kuna vigogo kweli kweli. Kuna mtu anaitwa Prince Dube, ana balaa lake, ana jambo lake msimu huu, lakini Kagere pia hayupo nyuma, anamfukuzia pale anapoenda. Lakini pia tunaona watu wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans nao wanacheza kwa uwezo wao, connection watu wanasema kwamba haijapatikana, lakini pia tunaona kuna kitu wanakitafuta msimu huu. Usajili upi kwako ni bora sana umeona kwa mchezaji huyu katika hizi timu tatu ambazo tumezoea kuziona katika msimamo wa ligi kuu, basi unasema this one is fantastic?
Kwa mmoja au watatu?
Nataka unitajie watatu.
Kwa timu zote tatu tatu au?
Sawa, kwa timu zote tatu.
Elewa swali lako. Unaweza ukalirudia.
Tumeona wachezaji wengi wamesajiliwa kama tulivyomwona Prince Dube akiwa na Azam, moja kati ya mafuadi bora sana, mechi 6 magoli 6. Lakini pia Simba wanaye Chris Mugalu, wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri pia pale Simba. Kagere hayupo nyuma kama nilivyokuambia. Dar es Salaam Young Africans kuna Yakuba, kuna Michael Sarpong, wote wanafanya vizuri. Unahisi ni usajili bora sana ambao umewahi kufanyika kuliko misimu mingine?
Hiyo unaweza ukapata ukakasi, siwezi kusema kwamba ndio usajili ambao umefanyika bora kushinda misimu mingine. Leo hii unapozungumza kwa Simba huwezi kuacha kumkumbuka Emmanuel Okwi, si ndivyo? Mtu mwingine nani ambaye alifanya vizuri pia kwa upande wa Simba, Young Africans pia nakumbuka kulikuwa kuna mchezaji achana na Ngoma ambaye Azam ameenda huko amefanya kidogo vitu vimeenda tofauti. Makambo, yes, Heritier Makambo. Tunakumbuka pia kitu ambacho amekifanya na mpaka leo hii Young Africans wenyewe wanamkumbuka kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwa nafasi yake tunaweza tukasema ni usajili sawa, umefanyika vizuri kwa msimu huu kwa timu hizo ambazo umezisema, Azam, Yanga pamoja na Simba, lakini hatuwezi tukasema ndio usajili bora kuwahi kufanyika labda kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini wamejitahidi kwa sababu ukiangalia pia hata msimu huu ushindani uko mkubwa sana. Yaani sasa hivi yani kawaida tunaposema labda Simba naenda kukutana na Yanga inakuwa ni kawaida ule ushindani wa siku zote ambao tumeuzoea, lakini kuna ile hamasa ambayo imezidi, yani kupitiliza, yani watu wanatamani tu kuona Simba na Yanga kukutana, mambo yatakuwaje kwa usajili huu ambao wamefanya nini, wameufanya kwa msimu huu. Umemzungumzia Prince Dube na Azam, sasa hivi ndio mchezaji ambaye ana shine sana na historia ambayo amejiwekea kwenye hii michezo 6 ambayo wamecheza mpaka sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kusema kweli, na changamoto kama hizo ndo zinatakiwa ziwepo pia kwenye ligi ili tuone kwamba sio kila siku Simba na Yanga, basi hata Azam nao waje. Toka 2013 mpaka leo ni muda mrefu sana, wana ukame wa vikombe. Kwa hiyo tusubiri tuone kama wanaweza wakapata bahati hiyo kwa msimu huu, japokuwa wengi wanawabeza, wanaona kama vile gari zimamoto sijui ndio vitu gani, yani kama vile wataenda tu lakini watakuja watakuwa tofauti. Lakini kama wana jambo lao kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba msimu huu wana jambo lao, tusubiri tuone vile ambavyo itakuwa.
Dube anaweza kaja akafanya makubwa sana. Kagere, utawala wa Kagere kidogo unaweza ukapungua kweli eh?
Lolote linaweza kutokea. Kwa sababu unajua siku zote wanakuambia biashara asubuhi, jioni mahesabu. Na Prince Dube ametudhihirishia kwamba hajaja kwa bahati mbaya kwenye ardhi ya Tanzania. Na kuna kitu anakitafuta kweli na ameonyesha kwa vitendo. Anza kufanya hivyo mwanzo, hata uko baadaye ukija kuokota okota mabao mengine moja moja hilo kwenye mechi ambazo zitabakia, at least utakuwa tayari umeshajiwekea nafasi nzuri ya wewe kuwa na mabao yako mengi zaidi. Sasa hii kila mechi bao moja, kila mechi bao moja, I say ni kitu kizuri sana. Hata wewe mwenyewe pia unaona.
Tunu, mimi na wewe sio wachambuzi wa soka kwa maana kwamba tunajua, hapana. Mimi na wewe wote ni watangazaji ambao tunapenda tu kutangaza, lakini Tunu tuna macho na tuna akili ya kuona, tunaona kila kitu, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa kipindi ambacho watu wote tunashangilia, wote tunaona. Clatous Chota Chama, mmoja kati ya wachezaji ambao fantastic player, ligi yetu inakuwa kwa sababu tuna wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, the MVP. Amecheza vizuri akiwa Zambia, amecheza vizuri akiwa Simba, anafanya timu zipate matokeo wakati kipindi anajisikia. Chama kama anaelekea kumaliza mkataba wake hivi.
Hivi tukimkosa Chama kwa mfano ndo kaondoka sasa ligi kuu soka Tanzania bara, unahisi tutakuwa tunarudi sana nyuma eh?
Yeah. Fantastic. Yani unarudia neno lako ulilozungumza, yani mchezaji kama Chama kiukweli, yani ukianza kuwaelezea ni wachache sana. Yani ambao unaweza ukachukua muda mrefu ukajaribu kuelezea maneno yote mpaka ukakosa mengine ya kuyasema. Ni wachezaji wachache sana. Sasa unajua tatizo linakuja kwa club zetu. Yani kumpa mchezaji mkataba wa miaka 4 5 inakuwa kidogo mtihani. Ushazoea mwaka mmoja, miaka 2, hata mchezaji awe na uzuri wa kiasi gani, hilo linakuwa tatizo. Alafu sasa inakuwa ni kama vile wanasema sijui niiwekeje, yani mazoea hujenga tabia, unajua eh? Mpaka siku likukute ndo utaona, kwa sababu hata mchezaji pia anaona, anafurahia maisha, labda tuseme tunapozungumzia Chama anafurahia maisha Simba, si ndivyo? Lakini anaona sasa mbona mwaka mmoja tu au miaka 2 na mkataba wangu umeisha, wana plan gani na mimi? Inakuja sasa ofa labda kubwa zaidi ya ile ambayo anaipata Simba, mtamwachia mchezaji, mtakuwa tayari, I mean, mtamruhusu sawa aondoke, lakini tayari mtakuwa mmepata pigo, kwa sababu nafasi ya Chama sasa hivi kuiziba kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa kidogo mtihani. Yani Chama akiingia anakuwa ni Chama. Hata akiingia mchezaji mwingine naye pia anakuwa na nafasi yake, lakini Chama anabaki kuwa Chama kwa namna ambavyo anafanya mpira unaonekana kuwa rahisi na kazi ambayo anaifanya Simba. Kwa hiyo itakuwa ni kidogo yani mtihani kusema kweli kwa kwenye soka la Tanzania, kwa sababu tunahitaji kuona wachezaji kama Chama wakiendelea kusajiliwa na kupatikana kwenye ligi yetu.
Nataka tu switch, tuachane kidogo na michezo turudi kwa Tunu mwenyewe. Tunu, utangazaji ni kitu ambacho kiko main kwako au ni kitu extra ambacho kimetokea? Lakini nataka kufahamu pia, ukiachana na utangazaji, kitu gani chingine unaweza kukifanya best ukasema hichi naweza kukifanya na kimudu kabisa?
Biashara.
Unauza nini?
Sio nauza nini? Jua tu biashara. Yani napenda na natamani sana kufanya biashara. Biashara gani? Sijui mambo gani tena yatafanyika hayo. Ya bado inshallah.
Kipaji, ukiachana na vipaji ambavyo, yani ukiachana na utangazaji, kwa sababu utangazaji pia ni kipaji. Ukiachana na hicho, una kipaji gani chingine?
Mimi na vipaji vingi. Sema tu yani unajua mtu anaweza kuwa anajijua hivyo na kipaji alafu hujawahi kukifanyia kazi. Si hiyo pia ipo? Hata wewe pia una vipaji vyako.
Sawa, lakini tu tukazie hapo.
Yeah.
Hivyo vingi mimi navitaka hata viwili vitatu, ni kwa sababu vingi vinaanzia viwili, vitatu, vinne, vitano, sita, saba mpaka utakuwa mtu ajabu ukiwa na vipaji zaidi ya 10, 20 tu. Nataka nijue ya, hata viwili vitatu ni vingi, nitajie vingine ambavyo unavyo.
Kingine tu kimoja, uigizaji.
Umeona sasa?
Napenda sana kuigiza, lakini si yani sijakuwaga na ile nani ya kuonyesha hicho kipaji zaidi. Ila ninacho ndani yangu, yes. Na ukinipa hapana.
Muziki,
Muziki sio mpenzi sana.
kuimba. Yaani unaweza usipende muziki watu lakini kuimba pia unaweza.
Kuimba kawaida. Lakini sina hiyo sauti ya kuimba.
DX Cross.